Tunamwachia bosi wetu Katibu Mkuu John Mnyika, na kwa heshima na taadhima, tafadhali Mheshimiwa Mnyika uje uzungumze na watu hawa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Wanatamani kukusikiliza na wanatamani kupata neno na ujumbe na salamu kutoka chama makao makuu. Karibu sana tafadhali, karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Peoples, furahisha, mmenifurahisha kweli kweli leo. Mmekuja kwa wingi, mmekuja mkiwa na hamasa. Mmetembea kutoka Igoma mkiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, mmetembea kutoka Buhongwa mkiongozwa na makamu mwenyekiti, na wengine niliwaongoza, tulitembea kutoka Ilemela kanisani mpaka hapa kwenye maandamano ya amani. Hakika leo Mwanza imerindima kweli kweli. Asanteni sana wana Mwanza. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi wana Mwanza, kusema machache kuhusiana na kauli zilizotolewa na CCM kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua ya baadaye. Lakini ikiwa mtendaji mkuu wa chama, najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na ya mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022 tulikuwa kwenye mazungumzo pale Ikulu. Tulipofika Ikulu Chamwino, tuliwasilisha hoja 11, na hizi hoja hazikuwa siri kama Kinana alivyojaribu kupotosha. Tulipotoka Dodoma tu, katibu mkuu nilifanya mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya chama. Niliorodhesha hoja 11, kuanzia hoja kuu ya kwanza ya katiba mpya mpaka hoja ya kutaka kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi. Kwa heshima ya muda sitazizungumza kuziorodhesha zote 11, mrejee tu ambao niyazungumza mwezi Mei mwaka 2022 kama ushahidi wa kwamba wanaodai tulifanya hoja za mazungumzo kwa siri ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza. Sasa Kinana amezungumzia swala la, nitaanza na dogo sana alafu nitakuja makubwa kwa uchache. Kinana amezungumzia swala la wabunge 19 kama ni kati ya hoja tulizozizungumza kwenye maridhiano. Lakini amesema uongo. Amesema uongo mambo mawili Kinana. Moja, amesema wabunge hawa haramu walioko bungeni. Si wabunge haramu, si ndio? Chadema ilishafukuza wanachama, si ndio? Wangapi mnasema ni watu haramu hawa, wanakula fedha za wananchi, pesa ambazo zingetoa mikopo kwa vijana, wanapewa pesa bila kufanya kazi, wafanya kazi hewa. Naomba vidole viwili juu. Wabunge haramu hawa. Sasa Kinana anasema kwamba wako kule bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kinana anasema uongo. Hakuna kesi yoyote Iliyoko mahakamani hivi sasa wako bungeni kwa sababu tu wanalindwa na Kinana na Samia na serikali ya CCM. Sasa mimi nitumie mkutano huu wafurahisha kulipeleka hili jambo kwenu wananchi. Tarehe 25 mwezi Disemba 15, baada ya kuwa mahakama imemaliza swala la kesi, mahakama kwenye kesi, kwenye hukumu ya kesi, mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya uamuzi ule wa mahakama, nilimwandikia barua spika wa bunge ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda uisambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, isambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayowalinda, unatakiwa kuwaondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema toka mwezi Disemba, wala kuchukua hatua kuwaondoa bungeni. Mara ya mwisho tumefuatilia tofauti na hizo kauli za kina Kinana. Jana nilituma afisa wetu wa makao makuu akaenda ofisi ya spika, ofisi ya spika wameshindwa bado kutoa majibu. Sasa niwaombe wananchi, naomba niwatajie namba ya spika wa bunge leo. Wangapi mnasema niwatajie namba ya spika wa bunge leo? Wangapi mnasema niwatajie? Naomba vidole vya juu niwatajie, si ndio? Sasa wangapi mnasema nikiwatajia ama utamtumia ujumbe baadaye au utampigia simu kumwambia aondoe wale wasaliti 19 bungeni? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Asante. Namba ya spika wa bunge ni 0 7, niende pole pole, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Narudia tena kwa mara ya mwisho. 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Najua kwamba wapo watakaosema kwa nini umefanya hivi. Nataka niwaambie, tunatumia kila njia za kawaida za kiofisi kumtaka spika ajibu barua na achukue hatua toka mwezi Novemba mwaka 2020. Kama spika wa bunge ameshindwa kukiheshimu chama kikuu cha upinzani toka Novemba 2020 tulipopeleka barua kwake kwa mara ya kwanza na kumkumbusha kwa miaka kadhaa, jambo hili sasa liko kwenu wananchi, ambao madaraka na mamlaka yako kwenu ya kuiwajibisha serikali na viongozi wake. Chukueni hatua ambazo zinaona zinafaa kwa mujibu wa sheria, katiba na haki zenu za kiraia. Kwa hilo la kwanza. La pili ni upotoshaji wa Kinana kuhusiana na miswada iliyopitishwa bungeni. Kinana anadai kwamba kwa kumepitishwa sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Anasema sasa uchaguzi utakuwa huru na haki, miswada imekwishapitishwa. Na anasema kwamba sasa hautasimamiwa tena wakurugenzi. Rais amepunguza mamlaka yake ya kuteua wajumbe wa tume. Anadai madai haya kwa sababu pengine Watanzania sio wote mnaipitia katiba, sio wote mnaichambua katiba, wanajaribu kupotosha. Nataka niwaambie, Sisi tulikwenda mbele ya kamati ya bunge Dodoma, kamati ya katiba na sheria. Nilitumwa na kamati kuu ya chama, tukapeleka maoni ya Chadema ambayo ilikuwa na maeneo 25 yanayogusa marekebisho ya katiba hii kuwezesha uchaguzi huru na haki. Katika maeneo yote hayo hakuna eneo hata moja ambalo waliligusa. Kwa hiyo hiyo miswada ya sheria inayoitwa mipya, sheria mpya, sheria bora haiwezi kuwezesha matokeo ya urais yahojiwe mahakamani kwa sababu katiba imekataza. Hairuhusu wagombea binafsi kwa sababu katiba imekataza. Hairuhusu muundo wa tume huru ya uchaguzi kwa sababu tume mbovu asili yake ni msingi wa kikatiba. Hairuhusu maamuzi ya tume kuhojiwa mahakamani kwa sababu tume imewekewa kinga kwenye katiba. Orodha ni ndefu, pengine Mheshimiwa Lissu akija ataongeza orodha nyingine ndefu. Kwa hiyo wameshindwa kutunga sheria bora kwa sababu hawakufuata ushauri tuliowapa kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa mwaka mzima, na hata tulipokwenda kwenye kamati ya bunge kwamba ni lazima kuanzia kwenye katiba. Kwa sababu hiyo, niwaombe Mwanza muazimie kama sehemu ya mkutano wa maandamano haya kwamba miswada ile ni mibovu na rais asisaini ile miswada mibovu, iondolewe ili tuanzie na marekebisho ya katiba. Naomba vidole viwili juu. Nyamagana, Furahisha ya Ilemela, kama mnaunga hoja hii, mikono miwili juu. Nawashukuru sana. Sasa hilo la wakurugenzi wanalodanganya wamerekebisha kwenye sheria, wameondoa neno wakurugenzi. Mwe makini hapa, wameondoa neno wakurugenzi alafu wameingiza maneno watumishi wa umma waandamizi, alafu wanatafsiri wenyewe kupitia kwa maneno ya waziri bungeni kwamba watumishi waandamizi wa umma ni pamoja na wakurugenzi. Sasa tume itachukua kutoka kwa watumishi wa umma, tume sitachukua wale wale wakurugenzi, si ndio? Na wanasema bungeni kwamba haizuiwi kutumia wakurugenzi kwenye uchaguzi. Sisi hatuko tayari kwa hilo, tunataka watumishi huru watakaoajiriwa kwa uhuru na tume kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa muda niache mengine, Mheshimiwa Lissu, nitaomba swala la muundo wa tume na wajumbe wake na uongo wa Kinana kwamba kwa muundo sasa imeundwa tume huru, ulizungumza utakazungumzia. Mimi nihitimishe na mambo mawili ya mwisho ili nikukaribishe uweze kuzungumza. Makamu mwenyekiti wa CCM Kinana amesema uongo mwingine kwamba eti mazungumzo ya maridhiano yalikwama kwa sababu eti Chadema ilipopewa haki ya mikutano ya hadhara, haki ya uhuru wa kisiasa, mikutano hiyo imetumika kutukana viongozi na kutukana rais, eti ndio hoja iliyosababisha mazungumzo ya maridhiano yakakwama. Hoja hii haikuwepo kabisa katika ajenda za maridhiano tulizojadili. Alafu anasema sababu nyingine ni kuwa eti kwenye mchakato wa mazungumzo Chadema ilitaka swala la katiba mpya liwe kati ya Chadema na CCM peke yake. Mambo ya wenyewe ni ya uongo. Mimi nataka niwaambie tu sababu za kukwama kwa mazungumzo ya maridhiano, sababu kuu ni mbili tu. Ya kwanza, CCM kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti Kinana, kamati kuu yao, halmashauri kuu yao, hawataki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uwe huru na haki. Ndio maana walikataa mapendekezo yetu yote yaliyosema ili uchaguzi uwe huru na haki lazima kwanza kuanzia kwenye marekebisho ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza, hawataki uchaguzi huru na haki, hawataki marekebisho ya kikatiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sababu ya pili, CCM na serikali yake kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, baraza la mawaziri, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM hawataki mchakato wa katiba mpya uanze. Mwenyekiti, ulifanya kazi kubwa sana kwenye mazungumzo ya maridhiano.
Kuwafikisha CCM kutoa kauli ya kwamba na wao wanakubali katiba mpya ni muhimu kwa nchi. Ile kauli waliitoa kimsingi kupoza tu mjadala wa katiba, lakini maneno yao yalikuja kudhihirisha baadaye. Rais wa nchi anasema tupewe kwanza elimu ya katiba kwa miaka kadhaa ndio mchakato wa katiba uendelee. Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Sisi tuliwaambia mchakato wa katiba uendelee sasa kwa sheria kupelekwa bungeni itakayoainisha vyombo na ratiba nzima ya kukamilisha mchakato wa katiba, na mchakato wa katiba uanze kuanzia sasa. Kwa hiyo ndio sababu ya pili ya kukataa mazungumzo. Hizo sababu za CCM mnazikubali? Wangapi mnakubali hizo sababu za CCM? Wangapi mnasema Chadema ilikuwa sahihi kuweka msimamo kwenye hayo ambayo iliweka msimamo? Asanteni sana. Mwisho, CCM kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi 2024 na ni mwaka wa kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025, wanajua wamewaumiza wananchi kwenye ugumu wa maisha, kwenye umeme, kwenye migogoro ya ardhi, kwenye matatizo ya ajira kwa vijana, kwenye machinga kama ndugu yangu anavyosema pale. Sasa wanataka kuikosha CCM, kuitenga CCM na kuitenga serikali na uozo wa CCM na serikali. Kwa hiyo wamemtuma mmoja, ameita mropokaji, mimi naita mwigizaji mmoja hivi. Anaitwa nani? Ili afanye maigizo kama vile wanawasikiliza wananchi, ili wananchi mseme kuna CCM wazuri na kuna CCM wabaya, na kuna serikali wazuri na serikali wabaya. Sasa serikali inasikiliza wananchi. Mbinu hiyo hiyo iliwahi kutumiwa na Kinana na Nape wakati tulipowabana na masuala ya ufisadi. Wakaja na dhana inaitwa, wakasema kuna mawaziri mizigo. Yaani CCM inasema kuna mawaziri mizigo, ili ionekane CCM ni safi, ila kuna mawaziri mizigo. Uozo huu ni wa kwao wote, na suluhisho la kwanza ni kuwaondoa madarakani CCM yote na serikali yake. La pili ni kubadilisha mfumo wetu wa utawala. Sisi tuliwaambia tekelezeni, tutekeleze sera ya majimbo, kusio na wakuu wa wilaya wa kuteuliwa tu wasiowajibika kwa watu, kuwa na viongozi wa kuchaguliwa wenye kuwajibika kwa watu. Mbunge kama hawajibiki, wananchi wanaweza kura kupiga kura ya kumuondoa. Mkurugenzi atokane na baraza, sio ateuliwe na ngazi ya taifa, ili mifumo ya chini iwajibike kwa wananchi kujibu kero za wananchi. Hayo yanayoendelea huko ni ushahidi tosha. Watanzania mjiandae kuipa Chadema mamlaka ya kuongoza nchi, CCM iondoke, tutekeleze sera bora ya kuongoza nchi. Na kuhusu usanii wa Makonda, ambao mimi nasema sio kwake binafsi, ni mkakati wa dola, ni mkakati wa CCM kuitenga CCM na serikali na uozo ulioko chini kwenye vitu vya vijiji hawajachaguliwa na watu, madiwani hawajachaguliwa na watu, wabunge hawajachaguliwa na watu, mpaka rais, si ndio? Hajatokana na watu, si ndio? Sasa ili wautenge huo uozo usiotokana na watu, wanamtuma mwigizaji mmoja. Sasa kamwambieni huyo mwigizaji, wananchi, kama kweli anataka kuiwajibisha serikali, uwajibikaji wa kwanza unapaswa kuwa ni kamati kuu ya CCM kuitwa, imuite rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, imuite waziri mkuu ambaye anatoa taarifa za utekelezaji kwenye kamati kuu ya CCM na mtekelezaji wa CCM, wawajibishe kwa kushindwa kusimamia mfumo wa serikali tunaolipa kodi zetu nchi nzima kufanya kazi kwa niaba ya wananchi. Hiyo Makonda haliwezi, kwa sababu anachofanya ni maigizo, na mimi ninaomba tu wapuuzwe, badala yake tuendelee na mapambano, tuendelee na maandamano. Peoples, tuendelee na maandamano mpaka wasikie sauti ya umma, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio?
Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aweze kuzungumza na moja kwa moja aweze kumkaribisha mwenyekiti. Na mimi mlioniita jina la Chifu Malonza hapa Mwanza, manake mrekebishaji, reformist.